Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 3 mwezi huu wa 8, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Na toka juzi nimeanza kukuletea namna ya kuingia kwenye agano la utajiri au la mafanikio ya kiuchumi na Mungu, na tumeongea kitu kimoja kuanzia juzi ambacho ni kupitia baba, na tumesoma mistari mingi ya kwamba sharti uheshimu baba zako wa kiroho. Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza, enyi watoto heshimu wazazi wenu katika Bwana, maana ni wazazi wa kiroho. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako wazazi wa kimwili, upate kuwa na heri na siku nyingi. Anasema hii ndio amri yenye ahadi katika amri ambazo tumepewa, na nilikuonyesha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari kuanzia wa 14. Paulo anasema mnaweza kuwa na walimu wengi lakini hamna baba wengi, kwa sababu mimi ndiye nimewazaa katika Kristo. After mtu aliyekuzaa katika Kristo umheshimu, umtii, umtunze, kwa sababu ina ahadi ya mafanikio ya kiuchumi. Wazazi wako wa kimwili wana ahadi ya mafanikio ya kiuchumi. Na huu ni ujumbe kwa wote ambao hawaelewani na wazazi. Ni ngumu sana kufanikiwa kiuchumi kama hauelewani na wazazi wako. It's a time bomb. Ni swala la muda tu, na unaweza ukashangaa mafanikio yako hayaishi pazuri. Tafuta kuhusiana vizuri na wazazi na kuwatii wazazi wako wa kimwili na wa kiroho. Wale ambao wana utaratibu wa kuwa na wasimamizi wa kiroho, baba wa ubatizo, mama wa ubatizo, watu wa msingi sana wa kuwatunza, wanabeba nafasi kubwa kwenye mafanikio yako ya kiroho. Ni huzuni sana ya kwamba kwa mfumo wa makanisa mengi tunafanya ni kama utaratibu wa kuwa na baba wa kiroho na mama wa kiroho wa kusimamia wazazi watoto wetu, baba wa ubatizo, mama wa ubatizo. Wengi sana ukiwauliza nani baba yako wa ubatizo, mama wa ubatizo, hawajui kabisa. Baada ya tukio lile tunawasahau, na inawezekana wengine wako kwenye hali ngumu ya kiuchumi na au wana matatizo mengi wanapitia ambayo watoto ilitakiwa wawasaidie. Watoto wao wanaposhindwa, wewe mtoto wa kiroho ni mtoto wao pia, unatakiwa kuwasaidia. Kwa hiyo kama una utaratibu ambao umekuwa na msimamizi wa kiroho wa kipaimara, msaidizi wa kiroho wa ubatizo, baba wa ubatizo, au ni wazazi wako wa kiroho, ni wazazi wako katika Bwana, hakikisha unawatunza, tafuta waliko, shiriki baraka ambazo Mungu amekupa pamoja nao. Hiyo inafungua mafanikio makubwa ya kiuchumi. Nataka nikupitishe kama nilivyoahidi jana kwenye mfano wa Yusufu na Yakobo na ndugu zake. Sura ya 37 ya kitabu cha Mwanzo, sura ya 37 ya kitabu cha Mwanzo ukianzia mstari wa 5, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Nataka uone ndoto ya Yusufu. Mstari wa 7, tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Yaani ndugu zake wote 10 waliobaki, walikuwa 11 waliobaki, Biblia inasema wakazunguka mganda wa Yusufu, alafu wakainama mbele za mganda wangu. Unajua kuinama maana yake ni kuabudu, maana yake ni kunyenyekea. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Aliota ndoto, yeye alikuwa ni mdogo kwa kipindi hicho. Ndugu zake wote wamekuja wakamuinamia. Walivyomuinamia wakamnyenyekea wote, na ndugu zake wakamkasirikia. Kumbuka chini yake alikuwa mtoto mmoja tu, Benjamin. Hawa ndugu zake wengine 10 waliokuwa wakubwa wakakasirika. Mstari wa 9 anasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Na pale chini anatoa tafsiri yake. Tafsiri yake ni kwamba baba yake, mama yake, jua baba, nyota mama, mwezi mama, nyota 11, ndugu zake wale 11, akaota wote wakimuinamia. Mstari wa 10 akawaambia baba yake na ndugu zake. Kumbuka ile ya kwanza akamwambia baba yake, aliwaambia ndugu zake. Sasa anawaambia baba yake kwa sababu hii imehusisha baba yake na mama yake. Alafu baba yake akamkemea, akamwambia, nini ndoto gani hii uliyoota? Baba yake akaona, inawezekanaje sisi tukakuinamia? Inawezekanaje ukatutawala hadi mimi na mama yako? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Baba yake anamuuliza, ambayo ndio tafsiri ya ndoto. Alafu ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi ile neno. Nataka uone baba Akahifadhi lile neno, maana yake aliona kama ni ndoto. Mzee Yusufu alikuwa, Yakobo alikuwa anajua itakuja kutokea, akahifadhi. Ndugu wakamuonea wivu, wakamuhusudu, wakamkasirikia. Nataka uone nini? Chuki hii ikapelekea ndugu zake kumtupa Yusufu na wakamuuza, akasingizia kwa babake ya kwamba amekufa. Biblia inasema akaenda kwa Farao, wote tunajua nini kilitokea. Njaa ikaja, Yusufu amekuwa waziri mkuu, ndugu zake wakaenda kutafuta chakula. Nataka uone msingi hapa ni kwamba aliota ndoto mara mbili. Kwanza, ndugu zake wote wakimuinamia, wakimsujudia. Pili, jua, mwezi na nyota, maanake baba, mama na ndugu zake wote wakimsujudia, wakimuinamia, akiwatawala. Baba yake akalihifadhi, wengine wakakasirika. Jambo hili lilikuja kutokea kama Yusufu alivyoona, lakini nataka uone jambo la msingi sana ambalo Yusufu alichunga. Yusufu alijua ya kwamba kama akiruhusu baba yake kumnyenyekea, kama akiruhusu baba yake kumwabudu Yusufu, kuna baraka ya baba yake ataipoteza. Yote yalikuja kutokea, lakini Yusufu akachunga sana baba yake asije akamwabudu. Mama yake alikufa kabla ile safari ya wao kwenda kwa Yusufu kule Misri kutafuta chakula. Baba yake alikwenda. Yusufu alichunga baba yake asije akamuinamia. Ni utabiri wa ndoto Mungu amemuonyesha, lakini Yusufu alichunga hilo lisitokee. Kwa nini? Alijua faida atakazopata kwa kumpa heshima baba yake anayostahili, hata kama amekuwa ni mkubwa kuliko baba yake, na akajua hasara ambazo angepata kama angeruhusu baba yake amuinamie, awe mkubwa kuliko baba yake, kuna kitu angekosa. Fuatana na mimi uangalie sura ya 42 mstari wa 6. Sura ya 42 kitabu cha Mwanzo mstari wa 6, Biblia inasema namna hii. 42 kitabu cha Mwanzo mstari wa 6 au mstari wa 5 unaweza ukaanza. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja kwa kuwa walikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Mstari wa 6 sura ya 42, naye Yusufu alikuwa liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Yusufu. Kwa hiyo unaona utabiri wa ile ndoto unatimia, amekuwa ndio mkubwa kwenye ile nchi, ndiye aliuzia chakula watu wote wa nchi. Biblia inasema nao ndugu zake Yusufu wakaja. Ndugu zake, kumbuka aliona ndugu zake wote 11 wakimuinamia. Ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Wote wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Ukiendelea kusoma hii habari utagundua kule mwisho Benjamin hakuwepo. Hakuwa mmoja wa hawa ndugu ambao walikuja. Akawaambia nyinyi ni wapelelezi, wakawahoji maswali, wakagundua wamemwacha ndugu mdogo kule na baba yao hakuja. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 20 sura ya 42 akasema, mkamlete ndugu yenu mdogo kwangu, hivyo maneno yenu yatahakikishwa wala hamtakufa. Ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo wakamwambia, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu kwa kuwa tuliona shida ya roho yake na mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo hapa Benjamin hakuwepo. Hatua ya kwanza, ndugu zake wote wanaona wakija, mzee Yakobo hayupo, Benjamin hayupo. Kwa hiyo utabiri, utimilifu au utabiri wa kwanza ni ndugu wale 10 wamekuja. Mama yake alishakufa, kwa hiyo hawezi kuja. Benjamin na baba yake hayupo. Mwezi haupo, jua ambaye ni mzee Yakobo yupo. Ndugu 11 wapo, lakini wamekuja 10, Benjamin hayuko. Hawa wote 10 waliokuja wakamuinamia Yusufu. Unaona ndoto yake inatimia. Kesho nitakupa mwendelezo wa huu uhusiano wa Yusufu na baba yake na nini kilitokea baadaye baada ya Yusufu kumtii na kumheshimu baba yake. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho saa 12 asubuhi. Amen.